Bwana, tunashukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa wilaya pia Mheshimiwa Msando ameweza kuhudhuria kwenye hii event ya Mheshimiwa ya MC Pilipili Christmas Comedy Festival. MC Pilipili nadhani ni kwa mara ya kwanza ameandaa show Morogoro. Pengine una kipi cha kuzungumza kwa ulichokiona?
Kwanza nimpongeze kwa yeye kuweza kuichagua Morogoro kwenye wilaya yetu na kuja kufanya show yake, lakini pia vile nampongeza zaidi kwa kwenda kuwagusa watoto wanaoishi mazingira magumu. Jana amefanya jambo jema, ni la baraka. Kwa hiyo tunamshukuru na kumpongeza sana. Ni imani yangu kwamba na wengine wataendelea kufanya kama alivyofanya yeye. Lakini kwa upande wa show nimefurahia, nimekuja hapa, ilikuwa vizuri. Tumeona vijana wengi wakishiriki, wakionyesha vipaji vyao. Kwa hiyo anafanya jambo zuri kwa sababu hajajifanyia yeye mwenyewe. Pia ametoa nafasi kwa wengine kuweza kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo amefanya jambo jema sana.
Ndio, Mheshimiwa, tumeona vijana wengi wa Morogoro pia umeweza kupata nafasi ya kuperform. Ni nini wito wako kwa vijana ambao wana vipaji lakini hawataki kuvionyesha?
Wito wangu kwao ni kwamba watumie vipaji vyao. Wasione kama vile comedy ni kitu ambacho hakina hadhi. Badala yake waone kama ni fursa ambayo wanaweza wakaitumia kwa ajili kwanza ya kutambulika na kupiga hatua zaidi. Kwa sababu nimeona hapa kuna vijana ambao ni wasomi, wana shahada za uhasibu, kwa hiyo ni vijana wasomi wazuri. Kwa hiyo na wale wote ambao wana talent basi wasite kuzionyesha talent zao.
Ni nini neno lako sasa kwa Watanzania na kwa wana Morogoro wanaokusikiliza sasa hivi?
Cha kwanza lazima tubaki salama. Wajitahidi sana siku hizi za sikukuu kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Tuepuke ajali, tuepuke magomvi ambayo yanaweza kusababisha matatizo kwetu sisi. Lakini tujipange zaidi kwa mwaka 2023. Kwa yale yote ambayo tukufanikiwa, basi tuhakikishe kwamba tunaweza tukafanikiwa kwa mwaka 2023. Kikubwa kwa watumishi wenzangu, tuendelee kuchapa kazi. Tuhakikishe kwamba tunafikia malengo yetu. Na sisi kwa upande wa serikali tumejipanga kutekeleza yale yote ambayo tuliahidi kuyatekeleza. Kwa wito wangu ni kwamba kikubwa tuchape kazi kwa bidii 2023. Mimi ana baraka zangu zote. Pilipili ni mdogo wangu, nampongeza kwa ujasiri, kuthubutu. Amekuwa ni mtu wa kuthubutu kwenye mambo mengi. Kwa aendelee kufanya kazi kwa bidii. Naamini kabisa anafanya vizuri. Lakini Morogoro ni nyumbani, wakati wote asisite kuja, na sisi tutampa ushirikiano wote ambao anahitaji katika kufikia yale anayotaka kuyafikia.
Na siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana, imekuwa ni siku ambayo ni ya furaha kwa sababu ni siku ambayo ni ya tarehe 26 Boxing Day. Hivyo niko na ndugu zangu hapa ambao jana tarehe 25 siku ya Krismasi MC Pilipili alienda kuwatembelea kwenye kituo cha Amani, kituo ambacho kinaishi na watu ambao ni wahitaji. Lakini hivyo kwenye show yake leo tarehe 26 wamekuja kwa wingi sana kuja kumwangalia ndugu yao, lakini pia kuangalia na kuenjoy pia. Mambo mzima eh?
Safi, ni mzima.
Ehe, unaitwa nani na show ya leo umeionaje?
Naitwa Grace. Show ya leo ni nzuri, tumeenjoy, tumefurahi, tunashukuru sana.
Neno lako kwa MC Pilipili?
Neno langu ni kwamba aendelee na moyo ambao anao wa kuwajali watu, kwa sababu tarehe 25 tulikuwa naye akatulisha pamoja na watoto wenye changamoto ya ulemavu, na leo pia akatupa mwaliko tumeweza kujumuika naye. Kwa hiyo ninaomba aendelee na moyo huo, na watu ambao wanakuwa pamoja wakimchangia, wakimsupport, waendelee kumsupport na Mungu ambariki sana.
Asante sana. Mambo, unaitwa nani na show ya leo umeionaje?
Naitwa Grace Michael na ni mwakilishi wa Amani Center. Pia napenda kumshukuru MC Pilipili kwa kuungana na sisi, tunamwombea kwa Mungu ili aendelee kumzidishia zaidi. Kwa hiyo tunachosema tunampenda na tunakaribisha hata na nyinyi pia Amani Center. Karibuni.
Asante sana. Mambo, unaitwa nani na show ya leo umeionaje?
Naitwa Lestina Mapambano. Nimefurahi sana kufika mahali hapa, maana ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimeenjoy sana na nafurahi sana, namshukuru sana aliyeweza kutukaribisha kufika mahali hapa, abarikiwe sana.
Mambo, unaitwa nani? Unamzungumziaje MC Pilipili?
Mimi naitwa Joyce Erasto, namshukuru mzee Pilipili kufika hapa mahali hapa, kumshukuru kwa Mungu ambariki kwa moyo wa kujitolea. Mungu ambariki sana.
Mambo, unaitwa nani? Show ya leo umeionaje?
Naitwa Rema Shosho, leo ilikuwa kali sana. Tunamshukuru MC Pilipili kwa kutembelea Amani Center na kutukaribisha mahali hapa. Mungu amzidishie, amuongezee.
Haya, asante. Mambo, unaitwa nani? Unamzungumziaje MC Pilipili?
MC Pilipili namzungumzia vizuri leo, maana show ya leo ilikuwa kali sana.
Ndio.
Tunamshukuru sana, Mungu amzidishie baraka.
Haya. Niko na Baba Jeni hapa bana. Baba Jeni, mambo vipi?
Poa, vipi?
Mzima eh?
Safi.
Show ya leo umeionaje bana?
Show leo ni nzuri sana. Tumefurahi, tumecheka. Safi sana.
Safi. Unamwambia neno gani MC Pilipili?
MC Pilipili namwambia endelee kuwa na moyo wa upendo na kuendelea kusaidia watu wasiojiweza na wahitaji kwa ujumla.
Asanteni sana jamani.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Asante.